Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Ah, fresh.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Naona furaha ni kubwa.
Yaani raha tele.
Dakika za mwisho kabisa.
Kama kawaida yetu tumeshawazoea hawa. Hawa tumeshawazoea lamba lamba, wamejipendekeza tumewalamba, basi tunawapa heri kwa wale watakayekuja kati ya kesho, kati ya Singida na Simba. Yote tunamkanda. Sisi ndo wakandaji, hatuendi sijui Dubai, Uturuki, sijui tuna mbambamba. Sisi Kigamboni shilingi 200 unavuka pantoni unakandwa kama kawaida.
Lakini lambalamba zenyewe zilikuwa zinasumbua kweli leo. Wewe mwenyewe ulikuwa na mategemeo ya kutoka na furaha la namna hii?
Mategemeo yetu huwa ni furaha siku zote. Hatunaga kufeli, haina mbambamba. Yaani mategemeo yetu sisi ni furaha siku zote.
Mategemeo yenu ni furaha siku zote. Mmepita hatua ya kwanza. Kesho ni mtani anakutana dhidi ya Singida Big Stars. Unawatarajia nini na wao kwa upande wao? Wapite ama aende?
Mimi natarajia Simba aje, simtaki Singida, nitamuonelea. Kwa sababu Singida bado ni mtoto mdogo sana. Tunamtaka Simba kwa sababu alijigamba sana, katupiga mbili, yeye ndo mkandaji. Sasa tunamtaka huyo mkandaji.
Ama piano sijachezeka leo bwana.
Yaani na hebu Max akwambie kwa sababu Skudu kidogo leo.
Kwa kwani ama piano zimegoma? Huyu ndo Max mwenyewe.
Huyu ndo
Ndo mimi Max mwenyewe, mpia Nzengeli. Mbappe wa Kongo.
Asante.
Ameleta mpira ndani ya Tanzania. Ni burudani ukimwangalia kabla hajagusa mpira unafurahi, unajisikia burudani kabisa. Tunasemaje? Tunasemaje? Huu mpira hatujacheza bado. Ilikuwa ni warm up, tunamsubiria mke wetu Simba Sports Club popote alipo. Popote alipo. Ili swala tulianzia pressure tunashaye tunamtafuta yeye tu hapa. Ndio.
Lakini nilikuwa nazungumza na mwenzangu amesema kwamba mapiano leo hawajaiburudika. Je, nyinyi mnalipi bwana Skudu kweli?
Kuna ajali kazini. Ukimwangalia Skudu unajua kwamba huyu ni mchezaji. Kuna baadhi ya wachezaji wamepita hapa lakini huyu ni mchezaji. Hii tatizo lishatokea hata Ulaya huko, sio hapa tu Tanga ambayo imetokea leo hii. Nafikiri hata wewe mwenyewe ndugu mtangazaji umeona huu mpira wa leo. Mpira ni wa heshima, mpira wa kiutu uzima, watu wanatuliza mpira, dribbling, angalia zile intercheck, watu wanacheza mpira wa kueleweka kabisa. Na sisi tunasemaje? Hatumtaki Singida. Singida ni ndugu yetu, tutamuonea na hii ngoma, na kesho tupo hapa. Kesho tupo kwa ajili kuja kumsupport Simba, ili mradi tumchukue. Ili uoe lazima utongoze. Kesho tunakuja kutongoza tumuoe Simba Jumapili.
Ngushi mrithi wa Mayele leo bwana, maneno yatakuwa mengi sana kwa upande wake.
Kuna siku mbaya kazini, hata wewe Dangu kwa siku unaweza kushindwa hata kuongea. Hii ni plan of God, hatuwezi kumlaumu. Kesho atakuwa beta zaidi ya leo.
Wa mategemeo wanasema kwamba kwa namna hii akiendelea hivi basi hata dirisha dogo mnaweza mkasema bye bye.
Inawezekana, ni mchezaji asipoonyesha perform yake, kocha anasema naomba nichukue huyu mwingine, naomba aende. Atafuta jezi nyingine. Alikuwepo King hapa, Fiston Kalala Mayele. Alo, kabla sijamaliza kutabiri yenyewe naomba kwanza nipige saluti. Huyu hatari sana. Lakini amepita, amechukua hela, amechukua kiatu, ameenda zake. Mpira ndivyo ulivyo. Next time atakuja kuwa bora, kama tukuwa bora sasa kuwa bora kwenye timu nyingine.
Shukrani.
Asante sana.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.